Na kukaribisha kwa njia ya kipekee mtazamaji popote pale ulipo katika kipindi cha Sifa, kipindi ambacho kinaenziwa Kenya, Uganda, Tanzania na Afrika Mashariki yote kwa ujumla. Popote pale ulipo, natumai kwamba tutaungana nawe kuanzia mwanzo hadi tamati katika kipindi hiki tunapokuletea kipindi cha uimbaji nyimbo za sifa, tukitanuia kuweza kumsifu Mwenyezi Mungu na pia kuweza kukuhimiza wewe kwa njia ya kipekee kuweza kuishi na yule kaka na ndugu yako kwa njia ya amani. Kabla niende mbali basi na washukuru watangulizi wangu wakiongozwa na mwalimu Tabnacha Oduor, Edwin Okoth, James Mugunda na mwalimu Zakari Kanari katika kipindi ambacho kimetangulia, na sasa wamenipa usukani mie sasa niweze kuongoza kipindi hiki cha Sifa. Kabla tuende mbali basi nataka niweze kukuhimiza wewe pale unaponitizama kwamba siku hii ya leo, kwa sababu ya hali ilivyo katika nchi yetu hii ya Kenya, sisi tunatambua kwamba amani ni jambo la muhimu na ni rahisi sana kuweza kupoteza amani ile na kuweza kuingia katika hali ya sintofahamu. Ndiposa tunakuhimiza popote pale ulipo kwamba licha ya kwamba shughuli ya uchaguzi ni haki yako, basi ni vyema wewe kuweza kumchukulia yule ndugu yako kama rafiki yako, kama mwenzako katika safari hii ya imani. Usiweze kumchukia kwa sababu ya hali ya kisiasa na joto la kisiasa inavyozidi kupanda katika nchi hii ya Kenya. Kwa sababu baada ya haya yote basi sisi wote tutazidi kuishi hapa kwa amani, na zaidi ya yote, ikiwa wewe uko pamoja nasi katika safari hii ya mbingu, basi kule juu mbinguni hakuna yeyote ambaye atatokea kabila hili ama kabila lile ama mrengo huu wa kisiasa, mwingine atoke mrengo mwingine wa kisiasa. Sote ni wana wa Mungu mmoja. Ni muhimu kudumisha amani. Ndiposa siku hii ya leo tunakuletea marudio ya nyimbo ambazo tulikuwa tumeziandaa hapo awali kwa sababu ya kuweza kukuhimiza wewe kuweza kutambua umuhimu wa kudumisha amani. Wana Bridal Choir wanakujia kuanzia sasa hivi.
Sisi sote ni wana wa Mungu.
Sisi sote tuliumbwa, sote tumetoka kwa Adamu, ndio wana wa ahadi. Yatupasa kuwa na umoja kama familia moja, tuwajali ndugu zetu kama vile nafsi zetu. Umoja ni nguvu, utangamano ni mapenzi yake Mungu. Umoja ni nguvu, utangamano ni mapenzi yake Mungu. Hatua kwa hatua tunasonga, tushikane mikono tutafika. Umoja wetu ni nguvu, chuki, ufisadi, wivu, ukabila, tujiepushe nazo, tuimarishe umoja wetu, kabila letu moja Kenya. Hatua kwa hatua tunasonga, tushikane mikono tutafika. Umoja wetu ni nguvu, chuki, ufisadi, wivu, ukabila, tujiepushe nazo, tuimarishe umoja wetu, kabila letu moja Kenya. Ulimi ni kiungo kidogo sana mwilini mwetu, madhara yake kwetu makubwa sana. Tujihadhari, tuyachunge maneno yetu, zingatia uangalifu, tule Mwetu. Umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu. Hatua kwa hatua tunasonga, tushikane mikono tutafika. Umoja wetu ni nguvu. Chuki, ufisadi, wivu, ukabila, tujiepushe nazo, tuimarishe umoja wetu, kabila letu moja Kenya. Hatua kwa hatua tunasonga, tushikane mikono tutafika. Umoja wetu ni nguvu. Chuki, ufisadi, wivu, ukabila, tujiepushe nazo, tuimarishe umoja wetu, kabila letu moja Kenya. Hatua kwa hatua tunasonga, tushikane mikono tutafika. Umoja wetu ni nguvu. Chuki, ufisadi, wivu, ukabila, tujiepushe nazo, tuimarishe umoja wetu, kabila letu moja Kenya. Hatua kwa hatua tunasonga, tushikane mikono tutafika. Umoja wetu ni nguvu. Chuki, ufisadi, wivu, ukabila, tujiepushe nazo, tuimarishe umoja wetu, kabila letu moja Kenya.
Naam. And this is the bridal choir's message to all Kenyans. Amani na idumu kati yetu.
Bwana, unifanye chombo cha amani, niweze kuisambaza kote kote, watu wote waishi kwa kupendana, tupende majirani kama nafsi zetu. Bwana, unifanye chombo cha amani, niweze kuisambaza kote kote, watu wote waishi kwa kupendana, tupende majirani kama nafsi zetu. Palipo chuki nilete upendo, penye ugomvi nilete amani, kwa utengano nilete umoja, sisi sote tu wanawake Mungu. Palipo chuki nilete upendo, penye ugomvi nilete amani, kwa utengano nilete umoja, sisi sote tu wanawake Mungu.
Sisi sote, amani ni jukumu letu. Let us preach peace. Wana Bridal Choir.
Sisi sote tuelewe jambo moja, amani ni jukumu la kila mmoja. Tusikubali kamwe vita kati yetu, tuhubiri amani kwenye pembe zote. Sisi sote tuelewe jambo moja, amani ni jukumu la kila mmoja. Tusikubali kamwe vita kati yetu, tuhubiri amani kwenye pembe zote. Palipo chuki nilete upendo, penye ugomvi nilete amani, kwa utengano nilete umoja, sisi sote tu wanawake Mungu. Palipo chuki nilete upendo, penye ugomvi nilete amani, kwa utengano nilete umoja, sisi sote tu wanawake Mungu. Amani na idumu kwetu siku zote, upendo na udumu kwetu siku zote, umoja na udumu kwetu siku zote.
Tuweze kuishi kama jamii moja. Amani na idumu kwetu siku zote, upendo na udumu kwetu siku zote, umoja na udumu kwetu siku zote, tuweze kuishi kama jamii moja. Palipo chuki, nilete upendo, penye ugomvi, nilete amani, kwa utengano, nilete umoja. Sisi sote tu wana wake Mungu. Palipo chuki, nilete upendo, penye ugomvi, nilete amani, kwa utengano, nilete umoja. Sisi sote tu wana wake Mungu. Palipo chuki, nilete upendo, penye ugomvi, nilete amani, kwa utengano, nilete umoja. Sisi sote tu wana wake Mungu. Sisi sote tu wana wake Mungu. Sisi sote tu wana wake Mungu. Miti ya yumba yumba, maua yanapendeza, milima vilima vinatupendeza macho, mazingira ya ajabu Mungu katupa zawadi bure. Je, tunayatunzaje mali ya Mungu? Miti ya yumba yumba, maua yanapendeza, milima vilima vinatupendeza macho, mazingira ya ajabu Mungu katupa zawadi bure. Je, tunayatunzaje mali ya Mungu? Salama, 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 inapendeza. Mungu aliumba kila kitu kinapendeza. Salama, salama, kila siku salama. Salama, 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 salama. Salama, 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 inapendeza. Mungu aliumba kila kitu kinapendeza. Salama, salama, kila siku salama. Nchi inapendeza, amani ikitawala, matamu machungu tunashikana pamoja, ukabila, ufisadi visipate nafasi kwetu, nchi ya kupendeza na itamani. Nchi inapendeza, amani ikitawala, matamu machungu tunashikana pamoja, ukabila, ufisadi visipate nafasi kwetu, nchi ya kupendeza na itamani. Salama, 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 inapendeza. Mungu aliumba Utengano, udhaifu, umoja ni nguvu. Tuungane, tuwe pamoja. Utengano, udhaifu, umoja ni nguvu. Tuungane, tuwe pamoja. Tukatae katakata kinachotutenganisha. Tukatae katakata kinachotugawanisha. Utengano, udhaifu, umoja ni nguvu. Tuungane, tuwe pamoja. Utengano, udhaifu, umoja ni nguvu. Tuungane, tuwe pamoja. Bwana ametufanya nuru ya ulimwengu, na tuangaze watu watoke kwenye giza la dhambi. Sisi ni mabalozi wa amani, kote kote tutangaze. Bwana ametufanya nuru ya ulimwengu, na tuangaze watu watoke kwenye giza la dhambi. Sisi ni mabalozi wa amani, kote kote tutangaze. Tukatae katakata kinachotutenganisha, tukatae katakata kinachotugawanisha. Utengano, udhaifu, umoja ni nguvu. Tuungane, tuwe pamoja. Utengano, udhaifu, umoja ni nguvu. Tuungane, tuwe pamoja. Tukatae katakata kinachotutenganisha, tukatae katakata kinachotugawanisha. Utengano, udhaifu, umoja ni nguvu. Tuungane, tuwe pamoja. Utengano, udhaifu, umoja ni nguvu. Tuungane, tuwe pamoja. Tukatae katakata kinachotutenganisha, tukatae katakata kinachotugawanisha. Utengano, udhaifu, umoja ni nguvu. Tuungane, tuwe pamoja. Utengano, udhaifu, umoja ni nguvu. Tuungane, tuwe pamoja. Tukatae katakata kinachotutenganisha, tukatae katakata kinachotugawanisha. Utengano, udhaifu, umoja ni nguvu. Tuungane, tuwe pamoja. Utengano, udhaifu, umoja ni nguvu. Tuungane, tuwe pamoja. Tukatae katakata kinachotutenganisha, tukatae katakata kinachotugawanisha. Utengano, udhaifu, umoja ni nguvu. Tuungane, tuwe pamoja. Utengano, udhaifu, umoja ni nguvu. Tuungane, tuwe pamoja.
Usipopenda ndugu yako na tupendane watoto wa Mungu, upendo wa kweli ule wa Philadelphia, utapendane usimuona, usipopenda ndugu yako
Mtazamaji mpendwa, naamini kwamba nyimbo hizi zimekubariki kwa njia ya kipekee na zimekuhimiza kwa njia ya kipekee, zikigusa nyoyo ama moyo wako, ili wewe uweze kuwa mkarimu, uweze kuweka matumaini yako kwake Mwenyezi Mungu. Kwa hivi sasa kabla niweze kuenda mapumziko, nataka kuwatakia risala zetu za rambi rambi wale wote ambao wamepoteza wapendwa wao katika purukushani hizi na joto hili la kisiasa. Kuna wengi tu ambao tumeambiwa kwamba kwa sababu moja au nyingine waliweza kupoteza maisha yao. Ni jambo ambalo linavunja moyo sana, lakini kwa wale wote wapendwa wetu, wafuasi wa kipindi cha Sifa, waumini wa kanisa, makanisa tofauti tofauti, imani tofauti tofauti, jamaa waliosalia, tunawatakieni pole zetu. Tunaomba kwamba Mwenyezi Mungu aweze kuwapa nguvu ya kuweza kustahimili, na vile vile uweze kukumbuka kwamba kwa wakati mmoja Yesu anaporudi, ikiwa ni mapenzi yake na ikiwa wale wapendwa wetu ambao wametutangulia imani yao ilikuwa imejengwa na imekita misingi yake, mizizi yake katika neno lake Mwenyezi Mungu, basi tutaweza kukutana na wao. Lakini pia wale ambao walipata majeraha, pengine wengine wako hospitalini wanauguza yale majeraha, wengine wameweza kuruhusiwa kuweza kurudi nyumbani. Pia ninyi tunawaombeni muweze kupata afueni ya haraka, na kama tulivyosema hapo awali, amani ni jambo la muhimu. Tunapokosa amani, basi visa kama hivi huenda vikatokea. Maombi yetu ni kwamba suluhu litaweza kupatikana kwa njia ya haraka, kwa sababu ikiwa utovu huu wa nidhamu utaweza kukosekana, hata nafasi ya ibada itakosekana. Ndiposa unapata kwamba kwa sababu moja ama nyingine, basi hata uongozi unasema basi siku ya kesho Sabato takatifu yake Mwenyezi Mungu kwa wale waumini wa kanisa la Waadventista wa Sabato, basi itabidi kwamba wanasema kila mtu basi aweze kurejea katika maeneo tofauti tofauti, Migori, Siaya, maeneo ambayo hayakupiga kura, kwamba ni muhimu waweze kurejea katika shughuli hiyo ya upigaji kura kesho, siku ya Sabato. Basi kanisa la Waadventista wa Sabato nalo limeweza kuzungumzia hili kwani uamuzi huu unaweza kuwaathiri waumini wa kanisa hili la Waadventista wa Sabato. Na hapa tunapoenda mapumziko na kuacha na taarifa kutoka kwake rais wa kanisa la Waadventista wa Sabato mashariki mwa Kenya kwa niaba ya kanisa nzima la Waadventista wa Sabato. Hebu sikiza, tunarudi baada ya muda usio mrefu. Bila shaka mtazamaji, karibu katika sehemu ya pili kipindi cha Sifa. Umekuwa ikiwa ndio unaungana nasi hivi sasa, ambaye ameondoka ndiye rais wa kanisa la Waadventista wa Sabato mashariki mwa Kenya, na amekuwa tu akitoa msimamo wa kanisa na maombi ya kanisa haswa kwa ile taasisi inayosimamia masuala ya uchaguzi. Haya basi, tunapoendelea kabla niwape tena nafasi hawa ndugu zetu waweze kutubariki na kutuhimiza na nyimbo zao wakiweza kumsifu Mwenyezi Mungu.
Mie pia ningependa kukuhimiza wewe haswa wale waumini wa kanisa la Waadventista wa Sabato tokea maeneo ambayo pengine kumekuwa na vurugu. Kesho siku ya Sabato unapoamka kuelekea kanisani, ni vyema kwamba wewe uweze kuwa makini, uweze kukua chonjo, uweze kuwachunga wale watoto wako, yeyote asipatikane pengine mtoto wako haujui alipo, kwa sababu haujui matukio yanavyozidi kutukia, ni lipi litampata. Ni vyema muweze kutafuta mahali salama, hata kama ni pale kanisani, kuwe na usalama wa kutosha ili yeyote asipoteze maisha yake, yeyote asipate majeraha kutokana na vurugu na mambo ambayo yanazidi kutukia. Lakini pia ni maombi yetu kwamba ikiwa wewe umetwikwa na majukumu ya kuweza kulinda na kulinda maisha na mali ya wale wananchi, ni vyema pia uweze kuwa na utu ndani yako. Endapo utapata pengine yule ndugu yako ameenda kinyume, ni vyema uweze kutumia mbinu ambazo hazitapelekea maafa, mbinu ambazo zinakubalika, mbinu ambazo hata wale ambao wanakosea, unajua wanasema unapokosea wewe tafuta uwe makini, uwe na hekima ya kuweza kushughulikia yale mambo. Ni huzuni sana tunaposikia kwamba tunawapoteza wale wapendwa wetu. Na wewe pia ikiwa haujaridhika na chochote kile, tafadhali ni vyema pia uwe mtu mwenye hekima na uweze kumakinika katika yale ambayo unatenda. Unajua Biblia inasema kwamba sote kwa wakati mmoja tutakuja kuwajibikia yale ambayo tunayatenda. Ndiposa Hope Channel Kenya, kipindi cha Sifa, tunasihi, tunaomba kwamba kuweze kuwa na amani, Mwenyezi Mungu aweze kutusaidia ili tuweze kupita nyakati hii, wakati huu wote tukiwa katika hali salama. Hatutaki kusikia kwamba tunapoteza yeyote, haswa wale mashabiki wa kipindi chetu cha Sifa. Basi na kuacha na nyimbo za waimbaji hawa, nyimbo zao zingine. Hebu tazama.
Jenga daraja, usijenge ukuta, watu wawe pamoja, wasijetenganishwa. Alokuumba ndiye aliniumba, mbona twatengana kwa misingi iliyo duni? Mungu ni yule yule, Mungu mmoja. Jenga daraja, usijenge ukuta, watu wawe pamoja, wasijetenganishwa. Alokuumba ndiye aliniumba, mbona twatengana kwa misingi iliyo duni? Mungu ni yule yule, Mungu mmoja. Tuungane, tuungane, sote tuungane, tujenge mwili wa Kristo. Ni mikono na wewe ni miguu, wengine macho, pua, midomo na masikio. Tutumie talanta tulizopewa bure, tujenge mwili wa Kristo. Kristo. Tuungane, tuungane, sote tuungane, tujenge mwili wa Kristo. Ni mikono na wewe ni miguu, wengine macho, pua, midomo na masikio. Tutumie talanta tulizopewa bure, tujenge mwili wa Kristo. Kristo. Si kwa makosa nilizaliwa hapa, nawe si kwa makosa ulizaliwa pale. Bora yote ni mipango ya Muumba, tusije kosoa kazi ya Mungu kamilifu. Tupendane wana wa Baba mmoja. Si kwa makosa nilizaliwa hapa, nawe si kwa makosa ulizaliwa pale. Bora yote ni mipango ya Muumba, tusije kosoa kazi ya Mungu kamilifu. Tupendane wana wa Baba mmoja. Tuungane, Mimi na wewe ni miguu, wengine macho, pua, midomo na masikio. Tutumie talanta tulizopewa bure, tujenge mwili wa Kristo. Tuungane, tuungane, sote tuungane, tujenge mwili wa Kristo. Mimi na wewe ni miguu, wengine macho, pua, midomo na masikio. Tutumie talanta tulizopewa bure, tujenge mwili wa Kristo. Tuungane, tuungane, sote tuungane, tujenge mwili wa Kristo. Mimi na wewe ni miguu, wengine macho, pua, midomo na masikio. Tutumie talanta tulizopewa bure, tujenge mwili wa Kristo. Tuungane, tuungane, sote tuungane, tujenge mwili wa Kristo. Mimi na wewe ni miguu, wengine macho, pua, midomo na masikio. Tutumie talanta tulizopewa bure, tujenge mwili wa Kristo.
Tunafurahi kumwabudu
Bwana Mungu Mwenyezi muweza yote. Mungu asifiwe, asifiwe Bwana asifiwe. Bwana Mungu Mwenyezi muweza yote. Mungu asifiwe, asifiwe Bwana asifiwe.
Tunafurahi kumwabudu Mungu.
Bwana Mungu Mwenyezi muweza yote. Mungu asifiwe, asifiwe Bwana asifiwe. Tuwe na upendo, tuwe na umoja, tusitengane milele. Injili yake Bwana iende mbele. Tuwe na upendo, tuwe na umoja, tusitengane milele. Injili yake Bwana iende mbele.
Neema yake ni ya ajabu,
Inatuongoza nyakati zote. Mungu asifiwe, asifiwe Bwana asifiwe.
Afurahia neema yake Bwana.
Ni neema bila kipimo. Mungu asifiwe, asifiwe Bwana asifiwe.
Afurahia neema yake.
Ni neema bila kipimo. Mungu asifiwe, asifiwe Bwana asifiwe. Tuwe na upendo, tuwe na umoja, tusitengane milele. Injili yake Bwana iende mbele. Tuwe na upendo, tuwe na umoja, tusitengane milele. Injili yake Bwana iende mbele. Tuwe na upendo, tuwe na umoja, tusitengane milele. Injili yake Bwana iende mbele. Tuwe na upendo, Familia moja, wana wa Mungu mmoja. Kamwe tusikubali chukizo lolote la kututenganisha, tenganisha. Sisi ni familia moja, wana wa Mungu mmoja. Kamwe tusikubali chukizo lolote la kututenganisha, tenganisha. Ukabila, ufisadi, siasa duni, tujiepushe wapendwa, kila kuchao tutende wema na amani nchini mwetu itadumu. Tusisahau sisi ni wana wa Mungu mmoja, alitupenda tangu mwanzo na akaamuru sote tupendane. Twaomba Wakenya tupendane, tuinue bendera ya amani, umoja, haki idumu nchini mwetu. Kenya twaipenda na tujitenge na maovu, kusalitiana hata na kumwaga damu. Wakenya tuje pamoja na tudumishe amani. Wakenya tuje pamoja na tudumishe amani. Tuinue bendera ya amani, umoja, haki idumu nchini mwetu. Kenya twaipenda na tujitenge na maovu, kusalitiana hata na kumwaga damu. Wakenya tuje pamoja na tudumishe amani. Wakenya tuje pamoja na tudumishe amani.
Nafasi tumepewa kama wananchi na Mungu wetu, tutekeleze kwa uaminifu, maana
Hata kama mwanadamu mwenzako haoni, aliye juu Baba huona. Tuinue nchi yetu Kenya, ifanye na iwe mfano bora kwa nchi zingine.
nafasi tumepewa kama wananchi na Mungu wetu, tutekeleze kwa uaminifu, maana.
Hata kama mwanadamu mwenzako haoni, aliye juu Baba huona. Tuinue nchi yetu Kenya, ifanye na iwe mfano bora kwa nchi zingine. Tuinue bendera ya amani, umoja, haki idumu nchini mwetu. Kenya twaipenda na tujitenge na maovu, kusalitiana hata na kumwaga damu. Wakenya tuje pamoja na tudumishe amani. Wakenya tuje pamoja na tudumishe amani. Tuinue bendera ya amani, umoja, haki idumu nchini mwetu. Kenya twaipenda na tujitenge na maovu, kusalitiana hata na kumwaga damu. Wakenya tuje pamoja na tudumishe amani. Wakenya tuje pamoja na tudumishe amani. Tuinue bendera ya amani, umoja, haki idumu nchini mwetu. Kenya twaipenda na tujitenge na Amani. Wakenya tuje pamoja na tudumishe amani. Wakenya tuje pamoja na tudumishe amani. Wakenya tuje pamoja na tudumishe amani. Uongozi karama ya Mungu, uongozi bora hutoka juu, viongozi hupeanwa na Mungu, twapaswa kuwapa heshima. Uadilifu ni jambo muhimu kwenye swala zima la uongozi. Nafasi yoyote uipatayo, kuwa mwaminifu kazini mwako. Uongozi karama ya Mungu, uongozi bora hutoka juu, viongozi hupeanwa na Mungu, twapaswa kuwapa heshima. Uadilifu ni jambo muhimu kwenye swala zima la uongozi. Nafasi yoyote uipatayo, kuwa mwaminifu kazini mwako. Haleluya, asifiwe Mungu wetu, ametupa hekima ya kuongoza. Viongozi tuyafuate maagizo, tukumbuke ni baraka na laana. Dunia hii na vyote vilivyomo ni mali ya Mungu, tumekuwa mawakili wake Mungu. Haleluya, asifiwe Mungu wetu, ametupa hekima ya kuongoza. Viongozi tuyafuate maagizo, tukumbuke ni baraka na laana. Dunia hii na vyote vilivyomo ni mali ya Mungu, tumekuwa mawakili wake Mungu. Tukumbuke zamani za kale, Mungu alichagua viongozi. Kumbukeni Musa hata Yusufu walivyompendeza Mungu. Tusitumie vibaya nyadhifa, uporaji, ufisadi tuache. Siku yaja tutatoa hesabu, tutajibu nini kwenye hukumu? Tukumbuke zamani za kale, Mungu alichagua viongozi. Kumbukeni Musa hata Yusufu walivyompendeza Mungu. Tusitumie vibaya nyadhifa, uporaji, ufisadi tuache. Siku yaja tutatoa hesabu, tutajibu nini kwenye hukumu? Haleluya, asifiwe Mungu wetu, ametupa hekima ya kuongoza. Viongozi tuyafuate maagizo, tukumbuke ni baraka na laana. Dunia hii na vyote vilivyomo ni mali ya Mungu, tumekuwa mawakili wake Mungu. Haleluya, asifiwe Mungu wetu, ametupa hekima ya kuongoza. Viongozi tuyafuate maagizo, tukumbuke ni baraka na laana. Dunia hii na vyote vilivyomo ni mali ya Mungu, tumekuwa mawakili wake Mungu. Haleluya, asifiwe Mungu wetu, ametupa hekima ya kuongoza. Viongozi tuyafuate maagizo, tukumbuke ni baraka na laana. Dunia Vilivyomo ni mali ya Mungu, tumekuwa mawakili wake Mungu. Haleluya, asifiwe Mungu wetu, ametupa hekima ya kuongoza viongozi, tuyafuate maagizo, tukumbuke ni baraka na laana. Dunia hii na vyote vilivyomo ni mali ya Mungu, tumekuwa mawakili wake Mungu. Enyi wana wa mfalme, sikilizeni, ipo haja ya kuishi tukiwa na upendo. Yatupasa kuonyesha upendo wake Mungu. Upendo huo huvumilia yote, hauna chuki, unafadhili. Upendo huo hauhesabu baya, una adabu, haujivuni. Hata useme kwa lugha za malaika, hata uwe na imani kuhamisha milima, ni bure, ni bure, ni bure. Maisha bila upendo yote bure, ni bure, ni bure, ni bure. Maisha bila upendo yote bure. Hata useme kwa lugha za malaika, hata uwe na imani kuhamisha milima, ni bure, ni bure, ni bure. Maisha bila upendo yote bure, ni bure, ni bure, ni bure. Maisha bila upendo yote bure.
Nikitoa mali yangu kuwapa masikini, nikitoa mwili wangu na kuchoma motoni.
Haya yote hayafaidi, yote bila upendo kazi bure. Hauna fitina, ubaguzi, udhalimu, upendo huo hauna ubinafsi. Hauna fitina, ubaguzi, udhalimu, upendo huo hauna ubinafsi. Hata useme kwa lugha za malaika, hata uwe na imani kuhamisha milima, ni bure, ni bure, ni bure. Maisha bila upendo yote bure, ni bure, ni bure, ni bure. Maisha bila upendo yote bure. Hata useme kwa lugha za malaika, hata uwe na imani kuhamisha milima, ni bure, ni bure, ni bure. Maisha bila upendo yote bure, ni bure, ni bure, ni bure. Maisha bila upendo yote bure. Hata useme kwa lugha za malaika, hata uwe na imani kuhamisha milima, ni bure, ni bure, ni bure. Maisha bila upendo yote bure, ni bure, ni bure, ni bure. Maisha bila upendo yote bure.
Basi mtazamaji, tumeweza kufika tamati mwa kipindi hiki. Ikiwa wewe ulikuwa makini, nyimbo hizi zote, kando na kwamba zimekuwa nyimbo za kuweza kumsifu Mwenyezi Mungu, nyimbo ambazo pengine kwa njia moja ama nyingine imekuwa kama ni maombi kwamba Mwenyezi Mungu atuweze kutupa hekima, aweze kutupa amani, aweze kutupa undugu. Nyimbo hizi pia kwa njia moja ama nyingine zinanuia kuweza kukuhimiza wewe kuweza kumakinika katika jambo lolote ambalo wewe unaweza kulitenda. Ndiposa sie tunaomba kwamba kwa sababu tumeweza kusema ya kutosha kwa kunena na pia kwa njia ya nyimbo, wacha sisi tuweze kutamatisha kipindi hiki hapa kwa siku hii ya leo, lakini tunaomba Mwenyezi Mungu aweze kukupa neema na rehema zake ili tuweze kukutana tena wiki ijayo siku na saa kama hii ya leo. Ni tumesema kwamba sote tuweze kudumisha usalama, sote tuweze kuwa ndugu na dada. Inakuwa kwaje basi inapofika katika shughuli za uchaguzi, ndiposa undugu wetu unaweza kutoweka. Hata pale kanisani watu wanaanza kuangaliana na macho ya chuki. Watu wanaanza unamshuku mwenzako. Tunaanza kutumia majina ambayo hayakubaliki. Ukiangalia katika mitandao ya kijamii kuna chuki pale. Ndugu na dada zangu, naomba kwamba masala haya ikiwa ni kuzungumza, basi tuanze kuyazungumzia mapema. Unapofanya utafiti, ukiangalia nchi ambazo ziliingia katika ghasia, nchi ambazo zilikuja zikaanguka baadaye, nchi ambazo sasa zina sifa mbaya, sio mambo makubwa tu yaliweza kuwapelekea pale, ni mambo madogo madogo. Na yalianza na watu kama mimi na wewe. Wengine walikuwa pia Wakristo, walikuwa na nyadhifa zao kanisani. Mbona tusijifunze kutoka kwa wale ambao walitumbukia katika masala kama haya? Naomba kwamba sisi kama Wakristo, huenda wewe ni Mwadventista wa Sabato, huenda wewe ni Mprotestanti, huenda wewe ni Mkatoliki, huenda wewe ni Muislamu Muhindi, kwa sababu wewe una imani fulani, tuweze kuwapigia wale wengine mifano miema, mfano mwema ambao wao watafuata. Lakini sisi tukipotea, ikiwa ule mwanga utawekwa, utafichwa, basi mataifa yataonaje ule mwanga na kuweza kufuata? Ikiwa chumvi itapoteza ladha yake, wewe unafikiria wengine watachukua mwelekeo gani? Ndilo himizo langu kwako siku hii ya leo. Basi tukutane wiki ijayo siku na saa kama hii ya leo. Kuwa na wakati mwema.
Amani ninakupeni na si kama ya ulimwengu huu.
Mwokozi katupa amani, tuishi kwa pamoja sote, sisi ni raia wa mbingu. Yesu ni mfalme wa amani, tutaishi naye Mwokozi mbinguni juu.
Amani ninakupeni na si kama ya ulimwengu huu.
Mwokozi katupa amani, tuishi kwa pamoja sote, sisi ni raia wa mbingu. Yesu ni mfalme wa amani, tutaishi naye Mwokozi mbinguni juu.
Amani kusini, kaskazini, taifa letu Kenya.
tujenge
Magharibi na mashariki,
Afrika tutangaze Mwokozi
ni mfalme wa utukufu na
ufalme wa amani
milele hata milele sote.
Amani kusini, kaskazini, taifa letu Kenya.
tujenge
Magharibi na mashariki,
Afrika tutangaze Mwokozi
ni mfalme wa utukufu na
ufalme wa amani
milele hata milele sote.
Japo amani yatoweka, hali ya uchumi ni ngumu.
Hapana amani popote duniani kote kilio. Sasa tukimbilie wapi tupate heri maishani? Kimbilio ni kwa Yesu, kwa Yesu tu.
Japo amani yatoweka, hali ya uchumi ni ngumu.
Hapana amani popote.
Afrika tutangaze Mwokozi ni mfalme wa utukufu na mfalme wa amani milele hata milele zote. Amani kusini, kaskazini, tujenge taifa letu Kenya.
Magharibi na mashariki,
Afrika tutangaze Mwokozi ni mfalme wa utukufu na